Na hasira ndio aweze wakatunyang'anya pointi. Kwa nini ile ile siku wasiseme eti pointi zinaenda kwa O3, baada ya siku 4 ndio aje kusema hivyo?
Ndani ya zone ya 7 wenyewe watoto wetu. Na watoto wezaga kamwe, kwa sababu wameonyesha kitu ambacho ni cha utoto. Umepigwa dakika 90, kila mmoja ameshuhudia, afu nataka upewe ushindi wa mezani ambao haupo tena wa rushwa. Hiyo ni rushwa.
Naumwa mawazo ya presha, mpira pointi zetu kunyang'anywa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bana, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera bana yupo director M kama M. Mimi napendaga kumuita 777. Bana, leo tupo mtahani, yani H3 moja hii hapa, na tumekuja kupiga nao story kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa wenyewe kunyang'anyiwa pointi zao na wakawa wamepewa O3 kama O3. Unaona? Sasa tumeingia hapa ili kuweza kupiga nao story ili kujua kipi ambacho kimesababisha hadi wenyewe kunyang'anyiwa pointi. Bana, nimekutana na mashabiki hapa. Bana, njoo. Njoo. Mambo vipi?
Safi.
Angalia kamera basi. Mambo mengine yanasemaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr.
Yaani wewe ndo naona kama upo kwenye hasira moja ya kali sana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea hapo kwenu.
Mimi sina hasira.
Hauna hasira?
Lakini ni mambo ambayo amenisikitisha sana.
Amekusikitishaje sasa?
Sisi tumecheza mpira. Tumecheza na timu ya hapa inaitwa ASKU kama vile jinsi unavyojua.
Ndio.
Tumecheza dakika 90, wametufunga bao la kwanza dakika 7.
Ndio.
Tukaenda kipindi cha pili. Tulivyoenda kipindi cha pili tukagomboa goli madakika za mwisho kwa madakika 89, dakika 70. Dakika 90 zikaisha, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Tumepiga penalty 9, wamepiga sisi tumefunga 9, wamefunga 8. Tukawa tumepata ushindi, tukawa tumewafunga. Mchezo umeisha vizuri sana, wala kutokea fujo yoyote. Baada ya siku tatu tunakuja kuambiwa kwamba eti sisi tumenyang'anywa pointi.
Sasa kitu gani ambacho kimetokea hadi mnyie mnyang'anywe pointi?
Mimi siwezi kujua kitu gani kimetokea. Sisi tumeletewa tu taarifa kwamba tumenyang'anywa pointi wakati sisi tumeshinda. Tumenyang'anywa ushindi wakati sisi tumeshinda. Ni kitu ambacho sisi kimetuzunisha sana. Yaani sisi tushinde alafu tuje tuambiwe baada ya siku tatu tumenyang'anywa ushindi. Ni kitu ambacho sisi wenyewe kimetushtua sana.
Baada ya hapo sasa, wewe kama mshabiki, na nilivyoona mlivyokuwa na hasira kali, mkawa mmeenda kule kwenye kijiji cha O3 kutaka kuweka fujo, alafu wakachukua mabendera zenu akawa wamechana. Wewe kwako ulijisikiaje?
Kwanza mimi nisikufichi, mimi kwanza hizo taarifa kwanza nimezisikia leo. Maana vitu ambavyo O3 ametufanyia vitu vingi vibaya. Wametupigia watu wetu, wametupigia mama zetu, sawa? Wamechana bendera zetu, unaona bwana. Lakini sisi hivyo vyote vitu tumekaa kimya. Na wala sisi hakuna mtu ambaye ameshatoka huko kwenda kuwekea fujo kule. Lakini wao wameshapiga mawe, wameshavunja nyumba zetu. Unaona?
Basi sawa sawa, nimefurahi sana. Bana, sogea sasa ili tuweze kupiga story. Mambo vipi?
Safi safi.
Mwingine anasemaje?
Poa.
Naona una hasira sana.
Ya mimi hasira ninazo.
Kwa sababu gani?
Bana, tulichofanywa sasa hivi mimi hasira lazima niwe nazo.
Wewe ungekuwa ndo Kinua sasa. Wewe umechukua maamuzi kama hayo. Yaani watu wengine wangekuchukuliaje?
Ningetoa maamuzi ambayo yanatakiwa, ningefuata haki, haki ingefuatwa na ningetoa maamuzi ambayo ni sahihi. Mwenye haki yake ningempa.
Basi mpe neno moja huyo Kinua ambaye alichukua maamuzi kama hayo.
Mimi nataka nimwambie Kinua kwamba mpira ni starehe ama ni burudani. Na kama mpira ni burudani na ameamua sasa kuleta chuki katika baadhi ya timu. Sisi ni Club United tunahuzunika sana kutokana na kauli ambayo ameitoa ama maamuzi ambayo ameyatoa, kwa sababu sisi ni washindi kwenye mechi hii. Sisi ni washindi kwenye mechi hii na ushindi umeonekana, kambi nzima imeona ushindi. Club United ameshinda dhidi ya mpinzani wake Oya 3 Asku. Sawa bana. Lakini kwa maamuzi ameamua kuchukua inatuzunisha sana. Nataka nimwambie neno moja Kinua. Kwa matatizo ambayo ametuletea sisi hatukubali, na kauli hiyo aipangue. Na kama kutengua kabisa atengue, ushindi atupe. Umeona bana?
Bana, yani leo nimekutana na jamaa fulani hapa, amesema kwamba yeye bana kama jinsi matokeo yametokea, lakini yeye hajakubaliana na hayo na Kinua aweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa Pale nilivyoona hiyo mechi kulikuwa na mchezaji ambaye alipigwa kadi kufuatana na eti kwamba alikuwa na msumari. Kwa jinsi wewe ulivyoona, wewe ungechukua maamuzi gani wewe kama mshabiki?
Sisi ni wanasoka. Umeona bana? Ni mashabiki pia na tunaona soka na tunaelewa maamuzi na ni kanuni za soka chache chache. Umeona bana, uchafu sizifahamu, ila hizi ndogo ndogo za macho naweza nikaziongelea.
Hivi sheria za mpira unazijua?
Umeona bana? Uwanjani mchezaji wa Club United, sawa? Yeye alitoa uchafu. Msumari ni uchafu afu ni silaha yenye ncha kali. Umeona bana? Ameitoa akaitupia nje. Mimi sidhani kama kuna makosa ambayo mchezaji ambaye ameyafanya, maana kwa sababu tunaona wengi sana.
Hivi ukikutwa na ngozi ya tembo wanakuhitaji?
Nikishikwa na ngozi ya tembo mimi, sijui hata nitaje kutokana labda na mazingira, kama ni arabi mnyama ni arabi tembo, sijui hata ni mara sijawahi kuona, sijui nikazungumzia kitu ambacho sijawahi kukifikiria na sijawahi kuona mtu akishikwa na ngozi ya tembo anafanywaje.
Kwa hiyo ile kadi ambayo ilitoka mle kwa ule mchezaji wenu ilikuwa ni halali au sio halali?
Ile kadi cha kwanza sio halali, inaweza kuwa ni halali na sio halali, kwa sababu uhalali wake naweza nikasema kwamba alipigwa kutokana na vurugu. Ilitokea sintofahamu ya wachezaji. Umeona bana? Ile sintofahamu ya wachezaji ndo njano ilitokea pale.
I say. Unaona kama jinsi unavyoona mchezo ulivyoenda kuanzia mwanzo hadi mwisho, mchezaji akawa amepigwa kadi kufuatana na kutoa msumari katika uwanja na kutoa nje. Labda ungependa kuambia nini sasa Asku?
Ya, mimi nataka niwaambie Asku kwamba watulie. Sisi wenyewe wametufunga mara mbili, tulikubali. Tulikubali kabisa kichapo, walitupiga mara mbili. Na nataka niwaambie watulie kwa sababu waache kimuhemuhe. Sisi ni timu kubwa zone ya 7. Umeona, na kwa hicho nilichokionyesha Asku, nataka niwaambie kabisa wameonyesha wenyewe ni watoto wetu.
Kumbe watoto wenu.
Yaani ndani ya zone ya 7 wenyewe ni watoto wetu. Na watoto wezaga kamwe, kwa sababu wameonyesha kitu ambacho ni cha utoto. Umepigwa dakika 90, kila mmoja ameshuhudia, afu nataka upewe ushindi wa mezani ambao haupo, tena wa rushwa. Hiyo ni rushwa. Hakuna sahihi pale wanachokifanya. Umeona bana?
Kumbe walitoa rushwa.
Mimi nimesema kama ametoa ametoa. Na kama ameitoa waichukue. Na kama wameitoa kabisa waichukue, kwa sababu rushwa wameitoa ni sawa na bure. Ni bure, ushindi lazima tuchukue.
Ikitokea sasa nyie mmepewa hizo pointi tena mrudie, mtafurahi?
Nakwambia Sigoma tunakipiga pale kwenye uwanja wetu sasa. So wamesema tunaikaga hapa. Hapa ndio sehemu kuu. Kigoma tunakipiga kwenye uwanja wetu pale. Club United tunakipiga kwenye uwanja wetu. Na watalia. So alipanda pikipiki 10, tutapanda pikipiki 500 kambini Nyarugusu.
Watalii.
Kama kambini kuna pikipiki 500, tunazipanda zote.
Bwana, huyu jamaa ana hasira sana na kitendo ambacho kimetokea kwa timu yao kunyongewa, unaona, kunyang'anywa pointi 3. Sasa bwana, mimi nataka niweze kujua kitu, unaona, nyie kama kwa upande wa wachezaji aidha makocha walichukua maamuzi gani sasa baada ya nyie kuwa mmeambiwa kitu kama hicho?
Ya hakika timu yetu ni watu wana busara sana. Na viongozi wetu ni watu ambao wana busara sana. Ya maamuzi alipotoka jana, na hisi ni jana, taarifa yetu tumepata ilikuwa mida saa 8, saa 7, saa 8. Ya viongozi wetu waliitwa kule, walienda kuchukua barua kwamba baraza la shirikisho limetoa maamuzi Club United kuanguka kwa makosa ya kutupa dawa kwenye goli la Oya 3. Lakini nashukuru viongozi wetu ni watu ambao busara wanayo. Walienda kama kisheria zaidi. Walifika kule na walipeleka barua yetu sisi kama Club United. Barua ilifika kule na sidhani kama maamuzi ameshatolewa. Sijajua maamuzi kama amefikia wapi mpaka sasa. Kama ni leo nahisi wataitwa tena. Na kama wameshaitwa nadhani wameshaitwa, ila mimi sijajua kwa hilo. Ni hapo.
Asante sana. Bwana, mimi nilikuwa kijiji cha H3 hapa kuchukua mahoni baadhi ya mashabiki ambao wana usongo na hiki ambacho kimetokea. Hivi ningependa kumpata mtu mwingine labda niweze kupiga naye story. Tupo maeneo ya Bombani hapa. Kijiji cha H3 kutaka kupiga nao story kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Unaona? Tupo Bombani hapa. Habari za asubuhi.
Salama.
Umeamkaje? Wewe kama mshabiki unaonaje?
Tunamshukuru Mungu.
Na unaweza ukatuambia nini? Kitu ambacho wamekiongea shirikisho la upande wa mpira wa kusema kwamba Asku inatakiwa iweze kupewa pointi 3. Wewe kama mshabiki unasemaje hapo?
Ni jambo lisilowezekana kwa sababu pointi sio zao.
Sio zao. Lakini wameshapewa sasa.
Yaani pointi sio zao tu kiufupi.
Sio zao. Bana, mama amesema kwamba pointi sio zao, na mimi nimeingia hadi huku sasa kwenye mashabiki. Yule ambaye anahitaji kuongea basi aweze kuongea. Mambo vipi dada?
Shwari, nipo salama.
Upo sawa? Wewe kama mshabiki, kwa hichi ambacho wamekiamua, wewe umechukuliaje na unachukua maamuzi gani?
Haiwezi kawezekana.
Haiwezi kawezekana. Basi neno moja kwa Asku.
Neno moja kwa siku haiwezekani, wameonga hela.
Wameonga hela. Bwana, Asku bwana wamesema kwamba, yani jinsi huyu mama amesema kwamba labda Asku imetoa hela kwa kufanyaje, kwa kupata pointi 3. Basi ngoja niweze kusogea kwa mtu mwingine ili kuweza kupiga naye story. Mambo.
Hata
Mambo vipi?
nipe kwangu baba.
Bana huyu dada hapa ndo amesema kwamba yeye ataongea. Unaona? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Matisho
Kwa jina lingine wanakuita nani labda?
Mwasiti.
Mwasiti. Bana, mimi nataka uweze kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kwa nyie kunyang'anywa pointi.
Yaani wenyewe wameonga hela.
Wameonga hela.
Ndio.
Kwa kisa kipi sasa labda?
Kwa kisa wanasema eti kwamba sisi tulitoa dawa kwenye goli zao.
Kwenye goli zao. Na hivi jinsi ilivyoonekana kweli walitoa dawa, wewe kwako wewe ulijisikiaje?
Mimi kwanza sikuaga ipo mpirani.
Au kuwepo?
Ndio.
Lakini una hasira sasa.
Na hasira ndio hawezi wakatunyang'anya pointi.
Hizo hasira zinakujaje wakati ukuwa mpirani?
Kwa nini ile ile siku wasiseme eti pointi zinaenda kwa O3 baada ya siku 4 ndio aje kusema hivyo?
Aha, neno moja basi kwa kutaka kuwaambia Asku
Wenyewe watulie tu.
watulie.
Pointi zinarudi.
Sasa
Zinarudi H ya 3.
zitarudi.
Ndio.
Kwa kitu gani labda ndio kitasababisha hizo pointi kurudi?
Zenyewe zitarudi. Wenyewe wasubirie tu, baada ya siku 2 pointi zinarudi.
Au na nyie mtaonga hela?
Hatuwezi tukaonga hela sababu haki ni yetu.
Haki ni ya kwao. Bana ngoja niweze kumaliza na mama wa mwisho sasa. Mama wa mwisho. Mama shikamoo. Mama yupi sasa? Ha, bana ngoja niweze kumsogezea mic sasa.
Muone vizuri.
Unamwona jinsi alivyo hapa. Mama shikamoo.
Nipo hapa. Marahaba, ujambo?
Si jambo, unaendeleaje?
Mi mzima kabisa, lakini naumwa mawazo ya presha, mpira, pointi zetu kunyang'anywa. Sio ugonjwa tu huo.
Kwa hiyo ugonjwa wenyewe unafuata, yani inatokea kuhusiana na mpira.
Na mpira tu.
Bana hivi una wajukuu?
Tena na wajukuu wangapi? 1, 2, 3. Ngapi? Wangapi? Nahesabu wajukuu kwanza.
Wanahesabu kwanza watoto.
1, 2, 3, 6.
6, wajukuu 6. Unaona bibi yetu huyo hapa.
Ndio.
Na tunakuja kupiga naye story kuhusiana na hichi ambacho kimetokea.
Ndio, ndio, ndio.
Bana, sasa wenyewe wamechukua pointi 3 Asku. Wewe unaizungumziaje siku ya leo?
Sio ya kwao, sio halali.
Sio halali.
Kwa nini wanyanyase watu wengine? Huu ni unyanyasaji ambao takiki.
Ni unyanyasaji. Sasa wewe ungekuwa kama muamuzi sasa, mtu ambaye anachukua maamuzi katika upande na upande, wewe ungeenda upande gani?
Upande wa haki, maana haki yenyewe inajionyesha.
Upande wa haki. Lakini inavyosemekana kwamba mlitoa dawa kule kwenye magoli ya Asku, ndio maana mlichukuliwa adhabu.
Ushahidi upo?
Ushahidi. Inaonekana.
Aliona ile dawa na kuionyesha live kwamba jamani, dawa hii hapa tumetoa wa nani na nani wamefanya hivi, ni nani hakuonekana.
Kwa hiyo kitu ambacho hakikuonekana.
Hakina uhakika.
Bana,
Uhakika uko wapi?
unasikia bi mkubwa jinsi anavyoongea, anasema kwamba hakikuonekana. Kama mnao ushahidi basi muweze kuutoa.
Ndio. Na hizo dawa zionekane.
Na inasemekana kwamba pale uwanjani kuna mchezaji ambaye alikuwa na msumari akawa amemuumiza mwenzake.
Ndio ushahidi tosha.
Wewe ulionaje ile swala?
Yaani naona kama ni uongo mtupu, maana havijaonekana ushahidi na huo msumari wenyewe uonekane, na kama utaonekana yule aliyeokota utakuwa umetunzwa ili uonyeshwe kwenye viongozi.
Hivi unazijua sheria za mpira?
Sijajua sheria za mpira, maana mimi siko mwanasoka, lakini niko mshabiki wa timu yangu.
Mshabiki. Alafu wewe tena mshabiki sugu.
Sugu. Maana sugu wa H3 ndio mimi huyo hapa. Maana haya ni mambo yangu kabisa.
Basi neno moja kuambia wachezaji wenu sasa.
Wachezaji wetu nawapa moyo na uhakika, maana haki ya mtu haidhulumiki na inyanyasiki. Na uhakika wachezaji wetu tutafurahi na ipo siku Tutakuwa na haki yetu na itaturudia. Kama haki ni ya kwetu tutaiona.
Sasa ikitokea kwamba wanasema kwamba mrudie tena nani mechi yenyewe muweze kucheza, mtacheza?
Hatutacheza.
Kwa sababu gani?
Hasira, tutachezaje? Maana inakuja mara ya pili tunanyang'anywa, tunadhulumika, mara nyingine tunafanya hivi. Ndio nini sasa?
Kwa hiyo
Inakuwa tutendewi haki.
kwa hiyo hapo mtaenda kucheza na vitu gani labda ambavyo vinaweza vikasababisha nyie msikose kucheza?
Sina hasira kama pointi hazijarudi tutacheza kufanya nini sasa? Pointi tunazihitaji zirudi ndio tutapata nguvu ya kufanya nini?
Hasira hizo.
Ya kucheza. Na kama hazikurudi basi watu wache kama tulivyo.
Sasa kwa maamuzi sasa wanachukua maamuzi ya kusema kwamba ili nyie wote mjisikie vizuri na watu wapewe pointi ambazo zitakuwa ni sahihi, mrudie tena muweze kucheza.
Tutacheza na wanawake. Bora tucheze na wanawake, wanawake kwa wanawake, O3 na H3, tupangane uwanjani pale tucheze mpira.
Na wanawake mnaweza?
Kama mimi mmoja naweza kabisa.
Unacheza namba ngapi?
Mimi namba wote watanipa niko Rizan tacheza.
Abana bi mkubwa yupo vizuri bana.
Niko sawa, niko sawa.
Unaweza kabisa.
Naweza.
I say. Yaani kwa ujana wake alikuwa vizuri.
Nilikuwa sawa tu.
Ulikuwa sawa.
Nilikuwa sawa. Tunaumia bwana, tunaumia sana wanasoka, tunaumia jamani, mtonee na huruma. Pointi zirudi, muashe 3. Usio uonevu wa namna hiyo, unyanyasaji unakataliwa huo.
Ndio.
Hatuna hela sisi, maskini. Wengine wanajivunia pepa, sasa sisi hatuna hela. Kwa nini msitutetelee?
Kwa hiyo ina maana kwamba ASKU ametoa hela.
Ametoa hela.
Bana, mimi nilikuwa naishi na wadau hapa, mabi mkubwa zangu, unaona? Wakawa wamesema kwamba ASKU bana wametoa hela, unaona? Hivyo basi tungependa kuweza kurudi tena siku nyingine ili kuweza kupiga nao story. Bana, ulikuwa nami sauti ya nyumbani Dani Juma Dani. Unaona nyuma ya kamera yupo director M kama M. Mimi napendaga kumuita 777. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.